Unaweza, wastahili sifa zangu, unaweza. Unaweza Baba yangu, unaweza. Wastahili heshima Yesu, unaweza. Yeah. Unaweza Baba yangu, unaweza. Unaweza Baba yangu, unaweza. Mikono kwa Yesu. Yeah. Wastahili sifa zote, unaweza. Wastahili sifa zote, unaweza. Wainua wanyonge Yesu, unaweza. Aye. Wainua wanyonge Yesu, unaweza. Unaweza Yesu wangu, unaweza. Hey. Umetenda mambo mengi, unaweza. Hey. Unaweza Yesu wangu, unaweza. Hey. Wastahili sifa zote, unaweza. Mshukuru Bwana, mshukuru kwa wema wake, mshukuru kwa matendo yake. Mwambie Bwana, moyo wangu uko wazi, niko wazi nikuone, niko wazi useme na mimi. Jesus, inua hiyo mikono. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa damu iliyomwagika msalabani. Asante kwa uaminifu wako. We worship you, Lord. Unyoshe mkono ule wa kukomboa na kufungua. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Tumpe sadaka mzuri ya makofi. Tafuta mahali pazuri uketi. Nataka wale tuliimba nao jana. Waamuzi 6. Keti tu kwanza. Waamuzi 6:11 hadi 13.
Waamuzi 6:11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Naye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ukiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyohadithia baba zetu wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyohadithia baba zetu wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Yes. Akauliza malaika, mbona mambo haya yote yametupata? Madhara mengi katika maisha ni ukosefu wa Mungu. Ukosefu wa Mungu aidha ni katika jamii, ukosefu wa Mungu aidha ni katika maisha. Wakati ambapo Mungu amekosekana kwa maisha ya watu, tengeneza hii. Wakati ambapo Mungu amekosekana kwa maisha ya watu, ndio sababu unaona kunakuwa na challenge nyingi sana, sababu watu wamekosa Mungu ndani. Na ni vizuri kila mara kuwa na kiu. Kiu ni njaa, kiu ama njaa ya kutaka kuona Mungu ndani yako. Gideoni walikuwa wamegandamizwa sana, sababu kila kitu ambacho unaona kiko ama kinafanyika huwa kinakuwa triggered na kingine. Kuna mambo Mungu akiwa katika maisha ya mtu huwa yanaanza kutendeka kwa maisha yake. Hata kama hatakuwa na fedha, hata kama hatakuwa na manyumba na maploti, lakini kitu cha kwanza ni amani. Amani ya moyo ambayo huwezi ukainunua na fedha, huwezi ukaipata dukani. Inapatikana tu ndani ya Kristo. Gideon aliangalia zile vitu zinaendelea, vile adui amewafinyilia na vile wanaishi maisha ya kujificha. Wanasiaga ngano wanaweka kwa pango, wanaenda wanasiaga ngano tena wanaweka kwa pango. Gideoni akaangalia akaona hii mambo ambayo anapitia ni ukosefu wa Mungu katika maisha yake. Kuna vitu tu, what is that? Kuna vitu tu umeharibu. Kwa nini unaharibu na ikosa watu? Kuna vitu tu zikifanyika unaona hapa ni Mungu amekosekana, ni Mungu hayuko kwa familia, ni Mungu hayuko kwa hiyo nyumba. Ni kama nimeangalia sana nyumba ambayo iko na agent haitakosa attack. Either ni attack za magonjwa, ni attack za vitu. Nyumba ambayo iko na agent, either ni mtoto ameingia kwa agent, ama mama ameingia kwa agent, ama baba. Utapata hiyo nyumba itakuwa na vitu ambazo zitakuwa na mwelekeo ambao ueleweki. Sababu kuna mtu ambaye ana connect watu kwa ulimwengu wa bahari. Huko baharini watu wanaweza chukua magonjwa mpya wakalete baharini. Watu wanaweza wakachukua magonjwa wakalete baharini. Watu wanaweza wakachukua maroho wakaletea wengine hiyo maroho, na hiyo maroho wakilete inaanza kusumbua watu. Sasa naye nyumba ambayo iko na Mungu, kuna vitu ambazo unaweza angalia ukaona Mungu aruhusu wagandamizwe. Hata kama mshale utakuja hawafinyiliwi hivyo, sababu they have God. Ndio Gideon anamwambia hapana, haiwezekani Mungu yuko pamoja na sisi. Manake yule malaika alimwambia Bwana yuko pamoja na wewe, e shujaa. Gideon akaenda akamconfront, akamwambia haiwezekani Mungu yuko pamoja na sisi. Na akaanza kumtajia akamwambia, kama Bwana yuko na sisi, kwa nini haya mambo yanatendeka kwetu? Why are all these things happening to us if the Lord is with us? Na hiyo ndio inafaa kuwa swali kubwa yetu mchana wa leo. Kama Mungu yuko na sisi, kwa nini mambo haya yote yanatendeka? Sababu kuna mambo ukiangalia kwa maisha unaona hii ni ukosefu wa Mungu. Hii ni watu wamekosa Mungu ndani yao. Kama sasa zile vitu zinaendelea kwa nchi, Unaona ni nchi imekosa Mungu. Waliharibu madhabahu yao ambayo ilikuwa inamleta Mungu. Mambo ya Nyakati wa Pili 15 kuanzia mstari wa 3.
Wanyakati wa Pili 15 mstari wa 3. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Hata zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye, wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote.
Kuna vitu, si vitu zote ambazo zinatendeka kwa mtu ni shetani. Kuna vitu zingine zinafanyika kwa mtu ni Mungu. Kuna watu hapa ni marafiki wa Mungu, na wanapomwacha Mungu, Mungu anawaachilia wapitie mambo magumu ili wamrudie, wajue si uwezo wao, ni uwezo wa Mungu. Not everything that is happening is the enemy. Si kila kitu hufanyika kwa maisha ya mtu ni shetani. Yote si shetani. Tunaona katika maandiko kuna vitu zilikuwa zinatendekea watu, na hizi vitu ambazo zilikuwa zinatendekea watu zilikuwa zinawatendekea kwa sababu walikuwa wamemwacha Mungu. Mambo ya Nyakati inasema kwa muda mrefu sana Israeli alikaa ana Mungu wa kweli,
Wala kuhani afundishaye,
tena hakuwa na kuhani anayefundisha.
wala hana torati.
Nani yako nje? Secretary mgani yuko nje? Kwa muda mrefu
Israeli amekuwa hana Mungu,
Israeli hana Mungu,
wala hana kuhani afundishaye,
wala ana kuhani afundishaye, wala ana torati.
wala hana torati. Lakini walipomgeukia Bwana,
Sasa unaona, kwa hivyo makosa makubwa ya Israeli hapa kwenda utumwani ni sababu Israeli amekosa Mungu ndani. Ndio maandiko inasema muda mrefu yeye alikaa, na katika kukaa kwake Israeli alikuwa amekosa Mungu. Alikuwa na lack of God ndani, hakuwa na Mungu ndani yake. Walikuwa wamevurugana na Mungu. Na Israeli hakuwa na mtu wa Mungu ambaye angefundisha. Sababu ya kufundisha ni ili si watu wote ambao wanapigwa na mapepo, si wote ambao wanapigwa na madhabahu. Some people are experiencing struggle because walikosa ushirika mzuri na Mungu. Wengine walikuwa wanaenda kanisani, leo walipopata kakazi kadogo wakaacha kwenda kanisa. Wengine walikuwa committed kwa mambo ya Mungu, walipofaulu kidogo wakawa wako too busy, too busy mpaka hana nafasi ya kwenda kanisani. Kila siku yuko busy. Ukimuuliza uko busy ukifanya nini, hawezi kuambia. Sasa sababu ya watu kukosa ushirika mzuri na Mungu, naye Mungu anaachilia. Inasema Kumbukumbu la Torati, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako, Deuteronomy 28:47, haukumtumikia Mungu Bwana, hukumtumikia Bwana Mungu wako alipokupa mali, alipokuinua. Maandiko inasema nao utatumikia maadui atakao walete kwako Mungu.
kwa kuwa hukumtumikia Bwana
Because you did not serve the Lord your God joyfully and gladly in the time of prosperity.
Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru,
Haukumtumikia Bwana kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru,
kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote,
kwa sababu ya wingi wa vitu vyote.
kwa hiyo utawatumikia adui zako
Hivyo maandiko inasema wewe utatumikia adui zako
atakaowaleta Bwana juu yako,
atakao walete Bwana juu yako,
kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote.
njaa, kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote.
Naye
Utatumikia adui, adui atakao walete Bwana. Kwa hivyo mtu anaweza tumikia adui sababu walikosana na Mungu. Kila mara katika Israeli walipokuwa wanamwacha Mungu, Mungu alikuwa anawaacha wanatawalwa na enemy. Adui anaweza kuwa njaa, adui anaweza kuwa magonjwa, adui anaweza kuwa kusumbuka na kuhangaika. Kila mara walipokosana na Mungu, alikuwa anawaachilia kwa mikono ya adui zao.
Na wewe ni vizuri kujiuliza, hii Bwana amekuacha kwa mikono ya adui, ni Mungu mmekosana ama ni nini hiyo inaendelea? Sababu adui Mungu amekuachilia, uko kwa mikono ya adui. Kama uko kwa mikono ya magonjwa, uko kwa mikono ya njaa. Kama si mikono ya njaa, uko kwa mikono ya kiu. Ni vizuri vitu zingine kuangalia. Saa zingine hata unataja shetani mahali hayuko, hata yeye mwenyewe anashtuka, anasema haya, leo wamenitaja kanisani kule Riverside na mimi siko hapo. Lakini tukiangalia the root cause, maana kila kitu iko na root cause yake. Tukiangalia root cause, ni mtu mwenyewe amepunguza upendo wake kwa Mungu, amepunguza ushirika. Methali inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake wanakuwa na amani na yeye. Njia za mtu zikipendeza Bwana. Lakini njia za mtu zisipompendeza Bwana, maadui wanamfinyilia. Lakini njia za mtu huyo zikifurahisha Mungu, njia za huyo mtu zikigusa Mungu, Mungu akipendezwa na njia za huyo mtu, Mungu akipendezwa na mtu huyo, maandiko inasema anafanya hata adui zake wawe na amani na yeye.
Mithali 16:7.
Methali 16:7.
Njia za mtu zikimpendeza Bwana,
Njia za mtu yule zikimpendeza Bwana,
hata adui zake wanapatanishwa naye.
hata adui zake wanapatanishwa na yeye. When the Lord takes pleasure in anyone's way. Njia za mtu zikipendeza Bwana, anafanya adui. Wewe unajua adui? Adui ni mtu yuko kinyume chako. Mambo ni mangapi? Either awe na amani na wewe ama huko ni wapi? Afanye nini? Hiyo kidole vile nimefanya hivyo, afanye nini? Nimesema mambo ni mangapi? Akuwe na amani na wewe ama hii kidole nimefanya hivi. Simuseme. Aende. Ni sawa sawa. Sasa wengine huna kazi. Lala hapa nikikulilia hapa utapata. Hapa tu dakika chache utapata. Toa bigiji wewe. Bigiji ni ya watoto huyu. Toa bigiji ya watoto. Utapitwa na message, maana hapo nikiongea si message imepita. Leo mbona niko mzuri? Unajua wewe sipendi kuwa mzuri. Wakati nimewaka ndio nasikianga vizuri sana. Sasa unaona njia za mtu zikipendeza Mungu, anafanya adui wawe na amani na wewe.
Adui.
Njia ikipendeza Mungu, yule ambaye ako kinyume anapata amani. Ama Mungu anawafanya wanakuwa busy ili upite. Mungu anaweza fanya adui wawe busy ili wewe uvuke uende ile njia ingine. Sasa Israeli walikaa hawana Mungu ndani yao. Nimepatiwa ushuhuda na mama wa huko ni wapi? Huko mnatoka ni wapi? Oh, Baringo. Baringo iko wapi? Eldoret ndio Rift Valley. Akaniambia tuliomba hapa tu akatoka hapa. Ule mwenye alikuwa na ule soso ule alikuwa anaenda na ile, na akaniambia kijana wake akapata mlango akaenda nje. So tuangalie tu tuone. Inasema Israeli walikaa hawakuwa na Mungu. Na sababu Israeli ya kukosa Mungu, kile kilichangia sana, Biblia inasema wala hakuwa na kuhani wa kumfundisha. Mtu wa kufundisha Israeli. Mko sawa? Mtu wa kufundisha Israeli, amwambie Israeli wewe uko kwa njia mbaya. Israeli wewe umekosea. Hakuwa na huyo mtu. Kupata Mungu huwezi mpata kama hujafundishwa. Kitabu kile cha Warumi, Romans chapter 10 hapo verse, nisomee verse number 14.
Warumi 10 mstari wa 14. Basi mwamuitaje yeye msiyemwamini?
Watamuitaje yeye wasiyemwamini?
Tena
Wewe pole pole tu utafikia. Anza. Wamuitaje yeye wasiyemwamini?
Basi wamuitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminiaje yeye wasiyemsikia?
Mpaka upumue. Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
Si mchezo kusoma. Na unajua unasoma na unatetemeka, hujui utakemewa. Unapumua tu basi. Kukaa na pastors wengine naye ni ngumu. And how can they hear without someone preaching to them? Watasikiaje? Kwa hivyo watu hawezi jua Yesu bila kufundishwa. Ndio sababu ya pastor kufundisha, mhubiri kukufundisha, ili wewe ujue ni Mungu umekosa. Na family ikikosa Mungu anaanza kupigwa na mashida. Watapigwa na magonjwa, watapigwa na mapepo, madhabahu za ancestor. Ancestor ni watu walikufa. Hizo roho zinaamkanga, zinaanza kuwatawala sababu familia imekosa Mungu. Deliverance ya kwanza ambaye tunafanyianga watu hapa kwetu ni kwa kufundisha. Huyo pastor amekuwa hapa, Pastor Jacob, pastor wa Githurai amekufundisha. Wanafundishanga kila Wednesday na Pastor Susan. Tunakufundisha kwanza. Na mimi nikikuja bado nakufundisha, ili kabla tukuombee kwanza wewe ujue. Sababu zingine unawekelea shetani, si shetani. Ni wewe mwenyewe tu umewacha Mungu. Umewacha Mungu kabisa. Hauna madhabahu. Hauna madhabahu ambao unasema hapa ndio mimi kila Jumapili huwa ninaenda kuabudu. Hauna madhabahu. Hauna kuhani. Haujafundishwa ujue. Sababu kuna zile vitu huwa zinasaidia mtu sana katika huduma ama katika maisha yake. Mtu huyo kusaidika. Kuna vitu nyingi sana umsaidia mtu. Si hiyo? Kuna vitu nyingi sana umsaidia mtu. Jambo la kwanza ni mtu ambaye anaitwa priest. Priest ni leo tunamuita pastor. Wacha nitumie lugha ambaye ni rahisi. Huyu mtu priest ndio huwa ako na madhabahu yako. Madhabahu sababu ya nini? Ibada. Huyu priest. Na huyu kazi yake ni kukufundisha. Akufundisha na kufundisha Mungu. Ujue Mungu ni nani. Ujue kukaa na Mungu.
Yeremia 3:15.
Yeremia 3 mstari wa 15.
Nami nitawapa ninyi wachungaji.
Unaona Mungu anasema nitawapatia wachungaji. Kwa nini huyu priest ni wa maana huyu? Kwa nini huyu mtu ni wa maana? Sababu kuna vitu huyu mtu anaendanga kwa anga kuchukua kwa sababu yako, anaenda ku access kwa sababu yako. Yeremia inasema kuhani amekuwa mpumbavu, atafute mafanikio, hivyo kondoo wametawanyika. Kwa hivyo kuhani utafuta mafanikio ya kondoo. Kuhani, wale mko na mifugo, mimi niko na mifugo ya kila aina, nitausi sina, lakini nitatafuta hiyo. Mifugo inatafutiangwa lishe. Unaitafutia mahali kuna chakula. Kama shamba yako ni kubwa ama ni kiasi na chakula hapo imeisha, hata unaweza komboa mahali pengine ili mifugo ikule. Unaitafutia chakula. Naye baba wa kiroho ama priest, kazi yake ni kutafutia watoto wa kiroho chakula. Yeremia inasema wamekuwa wapumbavu, hawatafuti mafanikio. Sijui ni Yeremia ngapi hiyo? Hawatafuti mafanikio. Inasema hivyo kondoo wametawanyika, hawatafuti mafanikio. Kwa hivyo tunapokutana kuhani anatufundisha. Umepata?
Yeremia 23:1.
23:1 Yeremia.
Ole wao wachungaji,
Ole wao wachungaji
wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kutawanya, asema Bwana.
Hiyo wewe. Hiyo ni wale false. Hata unatuweka uoga bure. Si hatutawanya. Inasema they don't look for the prosperity of the sheep, so the sheep are scattered.
Foolish. Inasema foolish. Simu na Google tu ama hamna hizo simu. Si kitu ya kuangalia hivi. Simu zingine siuze basi. Si kitu ya kugoogle tu hivi. Yote siwezi weka kwa akili sababu sikuwa nafundisha hiyo, imekuja tu by the way. Inasema the shepherds have become foolish. They don't look for the prosperity of the sheep. Inasema hivyo. The shepherds have become foolish. Good. Jeremiah 10:21. Ndio hiyo. Yeah, thank you very much. Jeremiah 10:21.
Kwa sababu wachungaji wamekuwa kama wanyama,
Sasa wewe unatuuzia uoga. Kwa sababu wachungaji wamekuwa
kama wanyama, wala hawakuuliza kwa Bwana,
kama wanyama, wala hawakuuliza kwa Bwana,
basi hawakufanikiwa, na makundi yao yote yametawanyika.
basi hawakufanikiwa, na makundi yao yote imetawanyika. Unaona sasa, hawakuuliza kwa Bwana. Mnataka kutumia hii pia? Sawa? Hawakuuliza kwa Bwana. The shepherds are senseless. Can you try King James? Inasema stupid ama foolish. For the pastors, huyu ameweka vizuri. For the pastors are become brutish and have not sought the Lord. Therefore they shall not prosper and all their flocks shall be scattered. Anasema wachungaji wamekuwa wajinga. So huyu anaendanga kutafuta malisho. Anatafuta malisho ya kondoo. Anatafuta ajue kwa nini huyu mwanangu huyu, kwa nini hii kondoo haijafanikiwa? Kwa nini huyu mzee amefungiwa milango? Kwa nini huyu mtoto hajapata kazi? Hiyo ndio ya kuhani. Na kuhani atatumia hiyo yote. Utafanikiwaje kupitia kuhani? Jeremiah 3:15. Kuhani kazi yake kubwa ni kufundisha.
Nami nitawapa ninyi wachungaji wapendezao moyo wangu,
Unaona, Mungu alipoona watu wako na shida, Jeremiah 3:15, aliwaambia nitawapatia wachungaji wanaokupendeza moyo.
watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Watawalisha, give us that. Watakaowalisha. I will give you pastors according to my heart. Pastors which shall feed you with knowledge and understanding. Sababu sasa wewe umekosa kuhani. Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mstari wa 3 inasema Israeli sababu yao ya kwenda utumwani walikuwa wamekosa huyu mtu anayefundisha huyu. Na Jeremiah imesema nitawapatia atakayewafundisha. Huyu mtu alikuwa amekosekana. Na huyu kuhani ndio ubeba madhabahu ya mtu na ndio ufundisha mtu. Ingine uko mtumwa sababu haujafundishwa. Upate mtu akufundishe na wewe ushike hiyo amekufundisha. Akwambie sasa hii unaendelea nayo, hii kwenyu kuna madhabahu. Na hii madhabahu hautaishinda kwa kuombewa tu, utaishinda kwa service, kutumika. Na akwambie na wewe utembee kwa Mungu ukiwa mwaminifu, uwe faithful kwa Mungu, usijichanganye. Kama ni tithe yako, hiyo tithe uwe unatoa. Kuna msichana wangu mmoja yuko nje, nimeona tithe yake. Nilimwombea hapa, imeshindikana kabisa. Hata mwenye alimleta maombi akaniambia huyu anakuanga na hizo vikwazo hawezi. Mlango ilipoanza kufunga akaniambia, sisi nikwambia apostle huyu kwenda ni ngumu. Nikamwambia hiyo sisi hatubebangi hiyo neno huku kwetu. Huku kwetu hatubebangi neno iwezekani. Hatubebi hiyo neno iwezekani. Mwishowe akaenda. Huyo msichana amefanya kazi mzuri sana, anaitwa Regina. Kazi mzuri sana ya kutumikia Mungu. Ni nini ilikuwa inamsumbua? Madhabahu ya kwao. Na kwao kuna mtu alikuwa ameinua madhabahu anaua watu kila mwaka. Tulipoomba yeye ndiye alikuwa wa kwanza kugongwa na hiyo kisirani anaweka. Hebu inua mkono. Sema wewe unanirushia mawe. Mimi sina ubaya na wewe. Lakini hiyo mawe ikurudie mara saba. Hivyo ulikusudia ikutendekee hivyo. Kwa jina la Yesu. Pe Bwana sadaka mzuri ya makofi. Are you understanding? Kufundishwa. Nikaanza kufundisha huyo msichana akaelewa, macho ikafunguka. Sababu ingine hutatoka tu kwa touch peke yake, ingine nataka ufundishwe ujue. Ufundishwe ujue hii nitatokaje hii. Sasa Israeli wameenda kwa utumwa sababu hakuna mtu wa kuwafundisha. Mtu anaweza angalia kwenye akwambia, hii roho iko kwenye watu wanakufa mapema, hii mpaka mtumikie Mungu hii roho iende.
Hii roho iko kwenyu, mnaenda hivi. Rise and fall syndrome. Unaamuka pa wanakumulika, unarudi. Hii mpaka utafuta kufundishwa. Israeli wamekosa kuhani. Siku moja mfalme akachukua watu akawapeleka kwa nchi. Na hiyo nchi aliwapeleka hawakujua kuabudu Mungu, wakaanza kuuliwa na simba. Habari zilipofikia mfalme, mfalme akasema tafuteni mchungaji, tafuteni, nyakati hizo alikuwa anaitwa kuhani, tafuteni kuhani aende afundishe watu, watu wajue vile Mungu anataka. Sababu kile wewe unahitaji ni ufundishwe. Ufundishwe utoke kwa hii roho ya umaskini, ufundishwe utoke kwa laana, ufundishwe utoke kwa roho ya single, roho ya kuwa single mother, single father. Ufundishwe, ufundishwe mpaka utoke. Akasema tumeni mojawapo ya makuhani. Kings 17 20 something pale 26. Second Kings 17:26. Give instruction to a wise man and he will be yet wiser. Teach a just man and he will increase in learning. Proverbs. Sasa angalia hapo Wafalme wa Pili 17:26.
Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru wakasema, wale wa mataifa uliowahamisha
Wale mataifa uliowahamisha.
na kuwaweka katika miji ya Samaria hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo ampeleke simba kati yao.
Amepeleka simba kati yao.
Amepeleka simba kati yao, na tazama wanawaua, na kwa sababu hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema,
Angalia vile mfalme alisema.
mpelekeni mmojawapo wa makuhani
Good. Chukueni mojawapo ya makuhani mupeleke, waende wafundishe watu and teach the people what the God of the land requires. Akamwambia chukueni makuhani pelekeni wafundishe watu, watu wajue. Kwa nini madhabahu ya kwenyu inakulemea? Madhabahu, na mimi si mwalimu wako. Tushinde ukinisumbua hapo. Wewe kama hutaelewa utaelewa tu. Madhabahu utiwa nguvu number 1 na dhambi. Ukifanya dhambi unaizalisha. Ni kama ile kale mliniambia nini ile? Ule atafuta ananga Bwana ndiye azae. Zile za Patrick. Kunguni. Sikia anasema zako si zako lakini si laini hiyo. Kunguni au aliniambia haihitaji Bwana. Nasema nini? Yaani kunguni uzaa kakiwa kasingo. Haihitaji kumeti. Mnaelewa? Basi wachana nayo sababu nimeona mmepotea. So madhabahu huongezwa nguvu na dhambi. Kama ulikuwa unapigana madhabahu moja, ukifanya dhambi inaongezeka zinakuwa mbili. Ukifanya dhambi tena zinaongezeka. Inasema katika Hosea ameongeza madhabahu yake. Sijui ni Hosea 10, inasema ameongeza madhabahu yake kwa dhambi. Madhabahu huwa ina control intelligence. Sijui kama nitaweza kuispell. Yeah, something like that. Intelligence ni hapa. Madhabahu utawala hapa ndani ya watu hapa. Hiyo unaamka unasema mimi nasikia niache hii ndoa. Ni hapa, ni madhabahu imeanza kuongea na hapa altar inaongeanga na undani wa mtu. Inapatiangwa nguvu na dhambi. Huwa ina control mawazo, ni kama kwa lugha rahisi mind. Undani wa mtu. Madhabahu inawekangwa nguvu na kitu kinaitwa sacrifice. Sacrifice ile wanapeleka kwa madhabahu hiyo. Wakapeleka ng'ombe, wakapeleka nini, wakakufanyia ibada, wakaiongezea makali. Sababu kuna watu kifungo chao kiko kwa madhabahu. Hawakupigana na madhabahu ya kwao watoke. Gideon amemuuliza Bwana, kama uko na sisi, kwa nini hii tunapitia? Mungu akampeleka akamwambia madhabahu ya baba yako ndio inakupiga Gideon. Sasa Bwana akamwambia enda uchallenge madhabahu ya baba yako. Kwa hivyo kama watu watakosa kufundishwa, hawatatoka kwa hizi vitu ambazo zinawakula. Maana madhabahu hutawala akili. Hiyo unaamka tu asubuhi moja hautaki kazi, ni madhabahu ya kwenyu imeongea ndani yako. Madhabahu huongea.
Altar iko na kitu kinaitwa voice. Altar. Ability ya madhabahu kucontrol mtu inatumianga voices. Ability ya altar kucontrol mtu inatumianga sauti. Ndio unasikia mimi nasikia sauti mimi nimesikia tu kitu ndani yangu ikiniambia niwache hii ndoa. Mimi nimesikia tu kitu ndani yangu ikisema niwache kazi. Mimi nimesikia tu kitu ndani yangu. Pastor, mimi nimesikia tu kitu ndani yangu. Hiyo ni madhabahu ina control, sababu huwa inaongea. Na lazima ujue hata wakati ambapo uko kanisani ama wakati ambapo umeokoka, lazima ujue wakati altar fulani imeanza kuongea ndani yako. Kama ni altar ya usherati ikiongea, utasikia nyama zako zinataka mwanamke. Ujue hii ni altar imeongea, uanze kuwage war, ufanye vita na hiyo madhabahu.
Ufunuo Yohana 16:7.
16:7, Revelation 16:7.
Nikasikia hiyo madhabahu ikisema,
And I heard another out of the altar say, nikasikia madhabahu ikisema. So an altar speaks. Tumesema inaongezeka, mmepata hiyo? Hosea. Tumesema inaongezeka. 8:11. Because Ephraim hath made many altars to sin, altars shall be unto him to sin. Give me NIV.
kwa kuwa Efraimu ameongeza madhabahu kwa dhambi.
Ameongeza madhabahu kwa dhambi. Kwa hivyo anapofanya dhambi anaongeza. Though Ephraim built many altars for sin offering, these have become altars for sinning. Ameongeza madhabahu yake. Sasa watu hawakubali kufundishwa ndio watoke. Ndio sababu unaona bado unatawalwa na madhabahu ya mama yako, bado unatawalwa na madhabahu ya babu, bado unatawalwa na madhabahu ya shosho, bado unatawalwa. Kwa nini inakutawala? Haukukubali kufundishwa. My mother alikuwa single mom, alizaa mtoto mmoja tu peke yake. Madhabahu yake haijanitawala. Alinunua gari moja Nissan, ikabeba kutoka Dandora mpaka town, alafu baadaye mambo ya gari kwake ikaisha. Tangu mimi ninunue gari sijatoka kwa gari. Nimeendesha gari kama ni kidogo, sijui ni 14 ama ni 13. Nikapigana mpaka nikatoka kwa ile roho ya gari moja. I think kama nakuanga na gari ndogo labda tatu hapo. Tatu. Ndaongeza nikuje kuwa na kama 5, 7. Nikashinda ile madhabahu yake ya kununua kagari hiyo na kuanguka. Nikashinda. Aliniambia siku moja, usikubali kukaa maisha yangu. Nikashinda hiyo ya single, sababu nilikubali kufundishwa. Usidhani kuishinda tu ni kuleta 7,000 peke yake. Ni kukubali kufundishwa na ufuate hiyo mafundisho umefuata, inazaanga hiyo roho unatafuta. Umeelewa? Hiyo mafundisho inazaanga hiyo roho unatafuta. Ukifanya kitu sana kinakuzalianga roho. Wale mnaandika. Ukifanya kitu sana inazaanga roho. Kuna kitu haijazaa roho. Kwa nini hizi madhabahu zimebadilika zikakuwa za dhambi? Sababu amefanya dhambi sana mpaka ikabadilika ikaform altar. So madhabahu inapatiangwa nguvu na vitu kadhaa. Inapeangwa nguvu na voice, inapeangwa nguvu na sacrifice, inapeangwa nguvu na dhambi. Na madhabahu inapeangwa nguvu na kitu kinaitwa covenant. Covenant. Sasa hii madhabahu ya Jehova iko na agano. Niwe siko, niwe siko, mtu akitumika anaona Mungu, sababu iko na covenant from the Bible. Madhabahu inapeangwa nguvu na agano. Wale walienda hapo waliweka agano kwa hiyo madhabahu, wakaongea, wakafanya ibada, wakasema. Madhabahu ndio sababu unaona watu inawatawala, wajaishinda sababu hawakufundishwa. Ukifundishwa uingie kwa mafundisho, hiyo roho. Hivyo ndio mtu hupata hiyo roho, sababu ya mafundisho. Sasa madhabahu nyingi zimecontrol watu. Watu wanakontroliwa na madhabahu ya umaskini, laana, dhambi. Wale mnaandika, Mtu akifanya dhambi, kama ni mimi nimefanya ama wewe, ukikosa kuitubu hiyo dhambi, inaendanga katika ulimwengu wa kiroho, inabadilika, inaleta kitu kinaitwa generational sin. A generational sin is a sin that was never repented. So it begins from one person. Mtu mmoja anafanya dhambi, sin, anakosa kutubu, inakuwa generational, inakuwa generational sin. Generational sin inapokomaa inaleta kitu kinaitwa generational curse. Generational curse inatoka kwa dhambi ambaye ya kizazi ambaye watu hawakutubu, ndio ubadilika inakuwa laana ya kizazi. Dhambi ambaye huyo mtu alifanya mwenyewe na hakutubu inabadilika. Dhambi ilifanywa na Saul mwenyewe, na sababu Sauli hakutubu ikabadilika ikapiga Israeli mzima. Israeli mzima wakapigwa. Daudi alipofanya mwenyewe ilibidi aende. Na usicheze na dhambi ikiwa kwa anga, itaamsha roho. Sawa tu, toa hii ni gani? Toa tu. Waamuzi 9:23-24. Waamuzi 9:23-24. Judges.
Waamuzi 9:23. Kisha Mungu akapeleka roho mbaya kati ya Abimeleki na watu wa Shekemu.
Can I have a good version kwako?
Nao watu wa Shekemu wakamtendea Abimeleki kwa udanganyifu,
Angalia. Angalia, roho zinaamukia kwa hizi vitu. Hizi vitu ndio zinakula watu. Kwa sababu kuna mtu alifungua mlango na hakuweza kuitako, itakuja kuamsha roho ipige familia. Abimeleki aliua watoto 70 wa mtumishi wa Mungu Gideoni. Alipowaua, maandiko inasema siku moja roho ikaamuka. Then God sent an evil spirit between Abimelech and the men of Shechem. Version mzuri inasema and the citizens of Shechem. And the men of Shechem dealt treacherously with Abimelech. Verse 24.
ili kwamba huo udhalimu,
That the cruelty done to the 70 and 10 sons of Jerubbaal might come, and their blood be laid upon Abimelech their brother, which slew them, and upon the men of Shechem, which aided him in the killing of his brethren.
ili kwamba huo udhalimu.
Sijui hii NIV yangu ni gani? Munitafutie NIV kama hii yangu kwa hizo nini zenu. Sasa unaona, huyu aliua watoto wa baba yake, na hiyo dhambi hakuiungama. Kwa hivyo akawa kiongozi akatawala. Siku moja roho ikaamka, Bwana akamuinulia roho. Akamuinulia roho, might the shedding of their blood might be avenged on their brother Abimelech and on the citizens of Shechem who had helped him murder his brothers. Bwana akainua roho iende ikalipishe kisasi. Sasa ni nini inaendelea? Rudisha nyuma 23. Nini inaendelea? Madhabahu ya huyu mwanaume Jerubbaal, jina yake ni Gideon. Madhabahu ya Gideon imeamuka na imeanza kupiga huyu kijana ambaye aliua watoto wake na alikuwa pia mwanaye. Gideon hayuko, lakini madhabahu yake inaongea, inaongea. God sent an evil spirit between Abimelech, ya hiyo ndio nilikuwa nataka, and the citizens of Shechem who acted treacherously against Abimelech. Na lazima watu wa Mungu wafundishwe, wajue kuna vitu mimi na wewe tukilala zinabakingi zikiongea. Kama madhabahu hata tukilala inabakingi ikiongea. Dhabihu hata tukilala inabakingi ikiongea. Matendo hata tukilala inabakingi ikiongea. Agano hata tukilala inabakingi ikiongea. Kuna vitu hata mtu akifa zinabakingi zinaongea katika anga yake. Namba 1 ya hizo vitu wale mnaandika ni madhabahu. Hata baada ya wewe kuondoka, madhabahu yako itabaki ikiongea.
Number 2 ni dhabihu. Hata mtu akilala, dhabihu inabakingi inaongea. Inasema maandiko katika Waibrania, inasema Abeli alitoa sadaka njema kwa imani. Inasema ingawa Abeli hayuko, lakini bado angaliko anaongea. Abeli hayuko. Hebrews 6:11 inasema huyu mwanaume hayuko. Yeah. God, Hebrews, kwani hii inatumia gani? By faith Abel offered God a better sacrifice than Cain did. By faith he was commended as a righteous man. When God spoke well of his offering, Mungu aliongea vizuri kuhusu sadaka yake. And by faith he still speaks, even though he is dead, he is speaking up to now.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora.
Kwa hivyo hizi vitu nne usicheze nazo. Ukitaka kuokoa nyumba yako, usicheze na madhabahu. Hata ukifa inabakingi ikiongea. Number 2, usicheze na nini? Dhabihu. Nyinyi mnajua dhabihu ni nini? Dhabihu si sadaka. Dhabihu si tithe. Sababu watu huwa wanachanganyishwa na hizi vitu. Sababu mko wageni. Watu huchanganywa na hizi vitu. Sasa hii nitaomita aje? Wewe kuja utoe hii. Watu huwa wanachanganywa. Toa hii tuvuta na hii mkono yenu. Nganiwekea ya ine, I think ya ine ndio ningetumia mzuri. Watu huwa wanachanganyikiwa na hizi vitu na wajawahi kuelewa. Oh, ilikuwa tu rahisi hivyo. Kuna tithe. Tithe hii ni kitu kinaitwa 10%. Tithe ni ya protection. Na ni protection ya mali yako. Mali. Sababu hii mali tunapata inahitaji protection. Kumeendaje sasa? Tithe ni 10%. Ni protection ya mali yako. Kwa lugha rahisi ni insurance. Hizi gari nimeona kuna gari kule nje. Au wako na huyu mtu yote yuko na gari ameweka insurance. Insurance ni protection. Kuna gari tulikuwa nayo nyekundu ikagongwa. Hata si kugongwa, tuligongana tu wenyewe. Mimi nakimbisha, Manu yuko nyuma yangu. Akatokelezea mlevi mbele, akalala kwa barabara hivi. Sasa nikashika brake emergency mara moja. Manu akatoka huko akanipiga. So my son ndiye akaniambia huyo mlevi ni kama aliogopa tu akaona alale kwa barabara. Kwa hivyo kama si Mungu kutusaidia hata tungempita juu. Insurance wakaenda wakatengeneza. Akaniambia sababu uko na haraka pasa ama utatengeneza mwenyewe. Sawa, nikaambia sawa. Tukatengeneza ikakula sijui 70. Ama wanaweza kuwa wananisikiza. Lakini so watanipeleka wapi na ile gari niliuza. Wakanilipa, damage ilikuwa 130. Wakalipa 130. Hata si wewe ndio ulichukua sasa, si mimi nawaambia sina, wewe ndio ulichukua. Akawekewa kwa akaunti yake akakataa nayo. Utafanya nini sasa? Si unanyamaza tu. Lakini sasa nikajielewa, nikajua ikigonjwa mahali sitengenezi insurance. Sababu hawa tunakuliwa watu wawili, mimi na insurance. Sasa hiyo ni protection. Na gari inaweza umia. Gari wale wako na magari wanaelewa. Gari kama hizi tuko nazo inaweza fanya accident ikawa wanasemanga ikawa written off. Insurance inakulipanga gari ingine. Umeelewa hiyo? Lakini ukiwa umeweka kale kanaitwa third party. Third party ni ule mtu anasemanga mimi natumia akili yangu. Mimi hata bila fungu la 10 naweza faulu. Tumia akili yako. Lakini ile siku utakwama, Tumia akili. So tithe ni 10%. Hii inafanyanga nini? Inaleta protection. Inafanyanga nini? Inafunguanga milango ya mbingu. Ile tunaitanga open heavens. Mtu anatembelea mbingu ambazo zimefunguka. Inapatianga mtu vitu ambazo zinaitwa ideas. Inakupa idea tu, unasikia anza biashara hii, anza kitu fulani. Mungu anakupa. Maandiko inasema it is the Lord, Deuteronomy 8:18, that gives you ability to get wealth. Mungu anakupa, unasikia wazo imekukujia na hiyo wazo inakupa fedha. Unasikia wazo imekukujia na hiyo wazo inafanya ufanikiwe. Hii ndiyo kazi ya fungu la kumi. Na ndio hii kupitia fungu la kumi mtu ukalisha baraka. Nyumba yako inaanza kubarikiwa. Ukisoma Malachi chapter 3 verse number 8 to 12, hata shida tukisoma sababu ya masaa, ukisoma inakuelezea nguvu za tithe. Inakemea mharibifu. Kuna mtu akipata pesa anagonjeka. Sasa kuna mtu hapa amekuja tumuombee, sababu akipata pesa mtoto anagonjeka, ama akipata pesa yeye mwenyewe anagonjeka, ama akipata pesa kunatokea kitu fulani ambacho kina target pesa. Haitarget kitu ingine, pesa. Hiyo pesa ikiisha, hiyo kashida inaisha. Sasa hiyo ni fungu la kumi. Tunakuja kwa wapili. Wapili anaitwa offering. Offering ni sadaka. Na sadaka ni za aina nyingi. Kama hiyo pasa mahubiri hapa akasema tutoe sadaka tujiunganishe na madhabahu. That's an offering. Sadaka mtu anatoa kwa uwezo wake. Uwezo wake. Akiwa mtu atasimama hapa aende akatoe sadaka ya 50 na mimi pia nikatoa ya 50, mimi nimeibia Mungu. Sababu hiyo kiwango Mungu ameniinua, mimi kiwango yangu si ya kutoa sadaka ya 50. Sadaka hii Mungu huwa ana require utoe kulingana na vile ambavyo amekubariki. Na sadaka hii umuhimu wake ni kitu kinaitwa fellowship. Ushirika. Fellowship ama connection. Hii. Tukitoka hapo nagusia tu juu juu sababu ya masaa, tunakuja kitu kinaitwa sacrifice. Sacrifice hii ndio inaitwa dhabihu. Sacrifice ni nini? Ni kitu ambacho kina cost mtu, kitu ambacho kina kucost, kitu ambacho kiko na pain, kitu ambacho kinaacha uchungu ndani yako, ndio inaitwa sacrifice. Na sacrifice haiwezi tolewa daily, sababu ni kitu kina cost mtu, mtu hawezi ipata daily. Ndio unaona kwa Bible saa zingine yule mama alikuwa anaenda mwaka kwa mwaka. 1 Samuel chapter 1 verse 3 inasema mwaka kwa mwaka alienda kwa madhabahu ya Shilo kutoa dhabihu. Sacrifice kazi yake ni gani? Kazi yake ni ku raise altar na ku break altar. Wakati ambapo tunataka kuvunja madhabahu na kujenga madhabahu, tunatumianga huyu na si huyu, na hatutumiangi huyu. Tutumiangi tithe kwa kuvunja madhabahu, tutumiangi sadaka kwa kuvunja madhabahu, tunatumianga dhabihu. Bwana akamwambia chukua ng'ombe wa miaka 7 enda uvunje. Ng'ombe wa miaka 7, hiyo si sadaka, that's a sacrifice. Na ndio kwa Bible ilikuwa inaitwa burnt sacrifice. Hii ndio tunatumianga kuvunja madhabahu, na ndio tunatumianga kujenga madhabahu. Ndio tunatumianga wakati ambapo mtu amestruggle, amekaa the same level kwa muda mrefu, anataka kufanya ibada. Wakati ambapo tunaongea kuhusu ibada, mtu anapotaka kufanya ibada tunatumianga dhabihu. Mimi nataka kufanya ibada ya kwenda new level. Mimi nataka kufanya ibada ni challenge hii shida nimekuwa nayo. Mimi nataka kufanya ibada hii na hii. Tunatumianga huyu ambaye anaitwa sacrifice. Sasa watu wengi hawajui sacrifice hii inapatianga mtu kitu kinaitwa power over the enemy. Ukitaka upate nguvu juu ya adui yako, ukitaka utawale adui, unaona year after year this man went up from his town to worship and sacrifice to the Lord Almighty At Shiloh. Thank you. Sasa wale ambao unataka kutawala adui, huwezi tawala adui bila kitu kinaitwa sacrifice. Sababu kuna mtu amekuinulia madhabahu ya uchawi na huyo mtu anakucontrol kupitia altar yake. Unajua nyinyi hamjui kucontroliwa kupitia altar. Anakumonitor kupitia madhabahu yake, anakucontrol kupitia altar. Anaangalia, anaona umeanza kamjengo, anakuja hapo tu. Anakuambia haya, ai, na hii nyumba unajenga kweli inakaa kuisha haraka. Wewe na mambo ya haraka na kujenga ile nyumba inakaa mpaka unakuwa uhitaji, sababu fashion yake ilishaisha. Na leo wanajenga street letu fashion street kwa aje hivi, na wewe ulibaki kwa ile fashion ya zamani ilikuwa. Sasa utaendelea nayo? Inabidi uanze tena kubomoa hivi, ulete hivi, ulete hivi, na ndani yake kunakuwa kunaishi wa kina lizard na kale kamnyama, ni kamnyama kamama kana tunyonyo, popo ndio wanaishingi huko ndani ya hiyo nyumba. Yaani wewe ulijengea lizard na wakina popo na ukashikwa. Wale wametoka Kitui wanajua kuna mahali mtu ushikwa anaenda aje? Yaani anaenda pole pole. Na ulikuwa unaenda hivi vizuri, unashikwa mahali unaanza kwenda hivi. Ukakwatwa mbando, ukaimbola. Yaani unashikwa mahali unaenda mosmos. Na ni kushikwa, na ni mtu amekushika tu na yuko hapo, lakini ili akushike anatumia madhabahu. Na wale hawachezangi, anaenda anaweka ng'ombe. Wewe tukikwambia utoe sadaka, ile sadaka wewe unajua kubwa ni moja, 50 bob. Na mpaka unamfinya, unamshika hivi, unamkunja hivi, unamfanya hivi na unamuinua hivi na unamleta. Ule anapigana, wewe kule anaangalia. Anaangalia ibada zako. Anaona ametoa 50, hawezi nifikia. Bado mimi namcontrol. Kwa hivyo unamaliza ibada hii ambaye kuna nguvu za Mungu hapa. Na ukifika kule unasikia umefika uko mzuri sana. Mpaka unasema haki hapo Sawada leo ameniombea nasikia vizuri, lakini usiku wanatumia madhabahu wanakuja. Unaota tena unakula. Unasema tena. Kwa sababu wanakucontrol kupitia au kuvunja madhabahu yao. Utapata hiyo kweli Pastor Bernard? Hebu toa hii kidogo. Sijui kama atapata hiyo. Ay. Wafalme Kings, Na watafutie huyu mfalme, sijui kama nitampata. Wafalme. Wafalme ama mambo ya nyakati, sorry. Mambo ya Nyakati wa Pili. Hiyo kweli Mungu wangu. Ni hiyo. Mambo ya Nyakati wa Pili 15. Second Chronicles chapter 15. Tunasoma Second Chronicles chapter 15. Tusome mstari wa 16 hadi 17. Umeandika hiyo? Alafu tushikanishe na Mambo ya Nyakati wa Pili. Nimesema Second Chronicles chapter 15 verse 16 to 17, na tusome Second Chronicles chapter 16 verse number 12.
Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mstari wa 16. Hata na Maaka mamaye Asa mfalme akamwondolea daraja yake asiwe malikia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukiza kwa Ashera.
Sasa unaona akatoa hiyo kiti mamake asiwe mfalme, lakini kuna makosa huyu mfalme alifanya.
Basi Asa akaikata sanamu yake,
Akakata sanamu ya mama yake,
akaiponda, akaiteketeza penye kijito cha Kidroni.
Mstari wa 17.
Lakini mahali pa juu hapakuondolewa.
Unaona, lakini madhabahu ya mama hakuivunja.
Ndio inasema lakini mahali pa juu hapakuondolewa
katika Israeli, Ila moyo wake Asa ulikuwa mkamilifu,
katika Israeli. Lakini Asa alikuwa anapenda Mungu. Unajua kuna watu wanapenda Mungu lakini bado kuna madhabahu inaongea. Kama Gideon anapenda Mungu, ndiye anauliza Mungu ako wapi? Ndio nimekwambia hii mambo unapitia ni ukosefu wa Mungu. Na madhabahu mabaya ikiwa kwa family inafanyanga Mungu analeta judgment, evil judgment against the family. Ndio unaona family inajajiwa. Na when God judges a family, magonjwa itakuja. When God judges a family, umaskini. When God judges a family, marriages zinakataa. An evil altar huwa inaleta judgment ya Mungu kwa familia hiyo. Sasa hakuvunja madhabahu ya mama yake. Kwa hivyo akaendelea kutawala, lakini tunaambiwa roho ya huyu mfalme inasema vizuri was fully committed. Yaani amejipatiana. Sijui kama umewahi kwenda ukaona mtu kanisani amejipeana kwa Mungu lakini anateseka. Mshaona watu kama hao? Unaona mtu ambaye amejitoa, na hiyo sana sana inaumizanga sisi pastors, nyinyi huwa hamwezi elewa. Unaona ndugu ambaye amejitoa hata amesahau kuoa lakini anateswa. Dada ambaye amejitoa mpaka wewe ndio pastor unamkumbusha, unamuuliza na my sister utaolewa lini? Mpaka inabidi uambie huyu ndugu, na wewe unaendelea kuzeeka, utaoa lini brother? Yaani amejipeana kabisa. Kuna watu hujipeana hata unaweza dhani hana nguvu ya kiume. Mpaka utadhani huyu mtu hata akipewa dada hataweza kuzaa. Yaani kweli kuna watu hujipeana kwa Mungu mpaka hata ukimfunganisha harusi unashindwa ataweza kugusa dada kweli? Inabidi umuongeleze, umwambie brother, na mkienda honeymoon tafadhali mkono inainuliangwa hivi, na ukiinua peleka elekeza kwa kifua cha dada, na unaona vile ulikuwa unafinya avocado. Sababu sasa huyu mtu tabia mbaya, tabia mbaya. Kama ni tabia mbaya, wewe si umeolewa? Sijui kama mnaelewa point yangu. Ni sababu nyinyi mnapenda vitu mbaya, lakini mimi najaribu kuleta point. Nasema kuna mtu anaweza jipatiana kwa church mpaka uone hawezi kuwa na nguvu ya kulala na dada. Yaani hata ukimwanza kulala na dada unaona ni kama impossible. Si ni kweli? Unaona huyu mtu ni kama hatajua kuhandle mwanamke. Hata kuna watu wanaoanga bibi anaanza complain. Anasema huyu kazi yake ni maombi. Tumekaa naye hapa wiki moja nigusi. Sababu kweli huyu mtu alikuwa amejipatiana kwa Mungu kabisa. Sasa naye Asa alikuwa amejipeana kwa Mungu. Na Bible inatumia jina fully committed, fully committed to the Lord. All is, si ile ati miaka 3 na akawacha, maisha yake yote alikuwa amejipeana kwa Mungu. Unajua ni kama kuenda kuambia father ashike dada. Unajua inakaa dhambi, inakaa kitu mbaya. Sasa kuna wandugu wanakuanga wameokoka hivyo, si nyinyi. Wewe vile unaniangalia, wewe ni hatari. Wewe ni hakuku wewe. Tanaona vile unameza mate hivi. Wewe ni monowe. So what am I saying? Nasema kuna watu huwa wamejipeana kwa Mungu. Na kuna watu hii dunia. Mstari wa 18. 16. Second Chronicles 16 verse ngapi?
Verse 12.
Verse 12. Sababu nimeona hiyo mambo watu wanapenda tabia mbaya, si ndio? Mumeelewa point yangu? Na mshaona watu kama hao kanisani? Si mshaona mtu amejipeana kwa Mungu mpaka inabidi sasa tuseme na fulani, mimi naona tumsaidie aoe. Si ndio? There are men and women who are like that. Ile tunasemanga, wacha nitumie kizungu ndio nifikie Gen Z wawili watatu wananiwatch. Men and women who are totally sold out to God. Totally sold out. Yaani yeye amejipeana. Unaona kama Elisha, Elia hawakuwahi kuoa na hawakuwahi kuwa na watoto na hawakuwahi kuwa na scandal. There were men who are totally sold out to God. Yaani ukiolewa na type ya Elia, inabidi urudi kwa pastor umwambie mimi naomba utuachanishe, unitafutie mwanaume mwingine. Huyu jamaa ameenda milimani amekaa miezi 3, namuuliza ukumbuki family, ananiambia family gani? Ule tu mtu aliweza kukaa na bibi na alikuwa prophet ni Musa. Musa alikuwa kale. Na bibi akakufa akaoa.
Na wale walimuongea wakapigwa. Musa alikuwa mwanaume ana balance. Lakini wakina Elia na Elisha ni wale walipenda baba sana mpaka hata wakaenda hivyo. Hata wanakufa bado wanafufua, wengine wakaenda hivyo. Mitume wengine waliowaoa. Mimi sijasema usioe, uanze kutusumbua hapa na roho ya undenge. Sasa angalia huyu mwanaume pamoja na kupenda Mungu, ile masaibu ilikuja kumpata. Ndio uone madhabahu.
Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu.
Unaona? Madhabahu ikiiwa kwa family na mkose kuishughulikia itakupiga. Na unaona wale watu mnasikianga vitu zinawaka huko kwa miguu. Si kuna wale watu mnasikianga tu vitu huko tunawaka. Hiyo inakwambia huko kuna madhabahu. Na ile madhabahu iko huko ni ya uchawi. Na madhabahu ambayo inakontroliwa na mwanamke. Mchawi ni mwanamke. Mtapigwa huku, mtakuwa viwete viwete, mtapigwa huku miguu. Sababu mwanamke anataka kukuleta chini, hiyo altar yake ni ya kukuleta chini. Sasa wale mnasikianga huku, tu vitu tunawaka huku. Kuna mtu usikia anawaka huko kwa miguu huko. Kuwaka tu. Kutembea unatembea lakini huko unasikia unawaka. Na kuna wale mnaotanga ile ndoto nilikuwa naota. Unaota unajaribu kutembea, mguu yako ni kama kilo 20, iwezi inuka ikanyage hivi. Na ndio tunafanyanga feet anointing. Wale huku mnawakanga huku miguu. Wengine unasikianga tu vitu nacheza hivi kwa miguu, tu vitu na hata unapanguza hivi hauoni. Unaposikia miguu imevamiwa na wengine kisigino, kisigino ni hapa, inawaka moto, ni kama unapuliziwa hivi, then it tells you in your family there is an altar ya mwanamke. So hii madhabahu ya Asa, mupenda Mungu na roho yake yote, inasema, na naona hiyo kitu imeshtua watu sana. Ninasikia heartbeat za roho zenu zinapiga. Kwani hamkuwa mnajua hiyo? Lakini si mmejua. Madhabahu ya mama, maandiko inasema, though inasema in the 39th year of his reign, Asa was afflicted with a disease in his feet.
Akashikwa
Na unaanzaga kujua kuna madhabahu huko. Mnaona ukiingia 30s utajua. Wale hapa mko 30s mnajua already kama kwenyu kuna madhabahu. 20s siwezi jua. Na kama utajua kwa 20s hapa uko sharp sana kiroho. Lakini wale mko 30s na kwenda hivyo, wale mko 30s na kwenda mbinguni ama jehanamu, mnajua kama kwenyu kuna madhabahu. Si ndio? Lakini ukiwa 20s hauko unajua. Unasema hakuna kitu kama hiyo. Sisi wote ni watu wa Mungu. Ndio umejua watu wa Mungu vile wanateseka. Hata sasa hivi vile naongea kuna watu hiyo miguu huko kuna waka moto. Altar. Na hiyo altar ilianzishwa na mwanamke, either shosho kule mbele ndiye alianza hiyo madhabahu. Na hiyo madhabahu ni ya kufanya watu wawe cripple. Either wawe cripple physically, wawe cripple kifedha, wawe cripple kindoa, yani wawe hawana maisha. Kwa hivyo inasema huyu mwanaume alipofika miaka 39 za utawala wake, kuna kitu kilifanyika. Inasema alipigwa, he was afflicted. Si aligonjeka, afflicted, akateswa, akashikwa na roho ya kumtesa. Asa was afflicted. Can we try? We go different versions. Asa was afflicted with a disease in his feet. Afflicted with a disease in his feet. And Asa in the 39th year of his reign was diseased. Look at that. Was diseased in his feet until his disease was exceeding great. Yet in his disease he sought not the Lord, but the physicians. So unaona ile madhabahu mpaka mwisho. Na tumeambiwa committed to God all. Lakini hii ugonjwa ilimzubaisha. Unaona vile madhabahu inafanyanga? Ilimzubaisha ikamnyima kwenda kutafuta Mungu. Ati wakati alivamiwa na hii ugonjwa, hati hakutafuta Mungu. But even then he did not turn to the Lord for help. Ati Mungu alikuwa amemngojea sababu ni mtu mzuri. Asa kuja tu niulize ushauri nikusaidie. Asa njoo kwangu nikusaidie. Inasema ile madhabahu ilimzubaisha.
Kuna watu waoni kanisani, si ni madhabahu inawazubaisha. Madhabahu inajua kukuzubaisha, ikuzubaishe mpaka uone umekufa. Mimi nimeona wale watu wako na madhabahu mbaya na huko kuna kamlango, madhabahu inawazubaisha. Imagine vita inaendelea, mtu kuna shida. Na wewe bibi inakunyima nafasi ya kuja kwa madhabahu kuombea bwana yako apone. We bwana inakunyima nafasi ya kuja kuombea bwana yako apone. We mama, we mzee, madhabahu inakunyima nafasi ya kuja kuombea watoto wako. Mtoto ni mgonjwa. Badala uingie kwa vita, ujue hii ni vita inataka maombi, madhabahu inakuzubaisha. Na kuzubaisha, mtoto wangu unajua alisikianga vibaya. Hata kama alisikianga vibaya, ukikaa naye kwa nyumba utamponya. Hivyo ndio hasa alifanywa na madhabahu. In the 39th year that Asa was king, he was crippled by a severe foot disease. Hebu shika mikono yako, shika miguu yako. Sema kila roho ya uwete kwa madhabahu ya kwetu ninaivunja kwa jina la Yesu. Magonjwa ya miguu naivunja, magonjwa ya uwete naivunja. Madhabahu kwa ukoo yetu iliyoanzishwa na mwanamke na mwanamke anaitawala ivunjike kwa jina la Yesu. Oh! Sasa unaona wale watu hawajui vita vya kiroho, ile upumbavu wanakuanga nayo. Eh? Alafu hapa tukimaliza kuna kitu kinaitangwa first. Eh? First fruit. Hii inakuanga ni ya kukalisha baraka. Ukisoma Ezekiel 44:30, first fruit inatengenezanga kitu kinaitwa foundation. Nitoe ama bado? Nataka kutoa turudishe TV. First fruit ni ya kufanya mtu akalishe baraka kwa maisha yake, kwa nyumba yake, kwa ghala lake. First fruit inaendanga kutengeneza msingi. Ndio unaona ukiingia kwa hiyo kazi, patia Mungu first fruit. Hiyo kazi iwe, utakuwa na foundation ya Mungu. Utakuwa umejenga foundation ya Mungu kwa hiyo kazi. Maana kuna wengine wamejenga foundation ya mapepo. Wewe utakuwa na foundation ya Mungu. Na hii huwa si rahisi watu kutoa. Hii inatakangwa na watu wamekomaa. Ukisoma Proverbs chapter 3 verse 9 to 10 inaongea kuhusu first fruit. Na hii huwa inaonyesha, mmataka tuongelee lakini sikutaka. Hii huwa inaonyesha honor. Hii huwa inaonyesha first fruit inaonyeshanga kiwango ambacho mtu anaheshimu Mungu. It is a sacrifice of honoring God. It is an offering. It is an act of honoring God. Ndio inasema katika Proverbs 3 verse 9 to 10. Methali 3.
Muheshimuni Bwana kwa mali yako
Unaona, muheshimu Bwana kwa mali yako
na malimbuko ya mazao yako yote.
na malimbuko ya mazao yako yote. Kwa hivyo mtu ambaye hutoa first fruit ni njia ya kuheshimu Mungu. Honor the Lord by making him an offering from the best of all your land produces. Can you give me NIV? Honor the Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops. Honor the Lord. Mubarikiwe. Sasa mumeelewa? Kwa hivyo nataka ujue kufight madhabahu. Na ujue madhabahu tulisema ina control wapi? Ina control mind. Sasa huyu jamaa alizubaishwa hakuenda kuombewa. Vile wengine mmezubaishwa. Hizi vita ni kali. Umezubaishwa. Kama leo Wednesday uko kwa nyumba. Na unajua huko kuna madhabahu. Wengine sasa kama nyinyi wanawake mnateseka kule mmeolewa, kuna madhabahu imeanza kukupiga huko. Sijui kama uliuliza huko uliolewa. Ni vizuri kuuliza huko uliolewa. Unaambiwa huku wanawake wale wameolewa hawakaangi huku. Hata sisi tunashangaa wewe umesikiwa nini umekaa huku. Kwa hivyo kama kule umeolewa wanawake hawakai. Unauliza maanko, hakuna mwanamke ameolewa akakaa. Makazins, hakuna mwanamke ameoa amekaa.
Wewe utakaa tu kwa kuinua mikono hivi na kusema ninakuabudu Bwana, mpaka ufanyie Mungu madhabahu. Uwe na madhabahu yako, uwe mwanamke wa kwanza ambaye atavunja protocol ambayo inasemanga wanawake huko huwa hawakai. Waseme kuna mwanamke alikuja huko alikuwa anaitwa Wamboi, alikuwa anaitwa fulani, amekaa kwa ndoa, tukashindwa siri ni gani? Siri ni Yesu. Alijua Yesu huyo mwanamke. Unanielewa? Lakini haya, wengine we mwanaume huko umeoa, ukiuliza historia kwao unasikia hata maanti hawana mabwana. Huko wanawake ukitoa kwa hiyo kijiji ama ukitoa kwa hiyo boma hawakai. Kwa hivyo wewe ulipomuoa, kile walifanya, waliona wewe huwezi acha ndoa. Hiyo kuna mwanaume hawezi acha ndoa yake, si wanaume wote wanyama. Kwa hivyo kile waliamua wafanye, waliamua wakupige na huyo mwanamke. Pesa pigwa, afya pigwa, kitanda pigwa. Sasa mnakaa kama sister ndio muweze kukaa, lakini sauti ya mwanaume hakuna. Wamekutoa nguvu. Ni kujikaza, mnajikazanga hapa kanisani katika jina la Yesu, lakini nguvu naye ni hakuna. Unaomba na bass, lakini nguvu ni soprano. Katika jina la Yesu nang'oa mapepo, lakini ikifika nguvu, katika jina la Yesu, oi nimechoka, nguvu hakuna. Na mwanaume akikosa nguvu aitwa Doris. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni ya nini sasa? Si mwanaume ni nguvu. Ukikosa nguvu si tukuite Jane. Tukuite Mary, mambo Mary. Tukuite majina tu ya wadada. Sasa you don't have power. Na ni nini inafanya ukose power? Si ni hizi altars. Huyu jamaa akapigwa miguu, na maandiko yanasema akapigwa na ugonjwa wa kumuua. Na ni mtu alikuwa amependwa na Mungu, na ikamzubaisha asiende kutafuta Mungu. Vile hapa wengine mmezubaishwa. Mambo ingine unaona inaendelea kwa familia yako, fight. Are we together? Do what? Fight. Chukua sadaka, peleka kwa madhabahu, chukua dhabihu, fight. Wacha kukubali kushindwa. Napenda sana Samueli wa pili 3, andika hiyo, Samueli wa pili 3 mstari wa kwanza kuteremka. Oh Jesus. Nisomee hiyo mheshimiwa.
Samueli wa pili 3. Basi kulikuwa na vita vingi katika nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika.
Unaona vita viliendelea. John 3:2, vita ziliendelea. Vita ziliendelea. Mmoja akafinyika, lakini mwingine akapata nguvu. You must embrace a fighting spirit. Wale mnaandika, embrace a what? A fighting spirit. Wacha kukunja mikono. Napenda vile Daudi aliambia Abneri, alimwambia mikono yako iko imefungwa. Uliangukaje kama mjinga? Ulibomokaje kama mpumbavu? Kumaanisha you have to fight. Embrace a fighting spirit. Pambana, pigana. Halo? Pigana. Unasema mimi ndapambana. Kama ni kufunga nitafunga, kama ni dhabihu nitatoa, lakini sitanyamaza nyumba yangu iharibiwe, nitapambana mpaka isimame. Tunaelewana? Sababu yule anakuendea anapigana, akiambiwa hakuna, kuna mtu anaenda kwa mganga mikono mitupu. Tuongee ukweli tu. Iko? Hakuna. Ni sisi watu tunakuja kanisani tuko na michezo. Kwa mganga hakuendi mikono mitupu. Sasa nimeambia kama huyu, unaona huyu vile amevunjwa mikono. Nimeambia huyu kila mkono, nimejaribu kuwafundisha hapa na watu wangu wanajua kila mkono inakuanga na maana. Mkono hii ya left, Proverbs 3:16 inasimamia utajiri na heshima. Mkono hii ya right inasimamia kitu kinaitwa long life. Ukiona unavunjwa hii, ujue ni kifo. Na huyu ameniambia anakaa anasikia ni kizunguzungu. Kizunguzungu. Na ameenda hospitali amefanyiwa check up yote, hakuna ugonjwa. Kifo. Hiyo ni mauti.
Mithali 3:16.
Hata ukiona mtoto wako anavunja vunja, unaangalia ni mkono gani wamevunja, unaifanyia ibada. Kuifanyia ibada ni unaireclaim kwa madhabahu, maana kuna kitu kimetoka, unakirudisha kwa madhabahu. Inasema aje? Soma.
Na wingu wa siku katika mkono wake wa kuume.
Long life is in our right hand. Long life, maisha marefu iko kwa mkono wa kuume. In our left hand are riches and honor.
Utajiri.
Kwa hivyo kila mkono, nimeandika kitabu kinaitwa The Mystery of Hands. Kila mkono unaiona iko na maana. Mkono ya kuume ni miaka nyingi, wanapovunja wanakuondolea miaka nyingi. Mkono ya kushoto ni heshima na utajiri. Ukiona unavunjwa hiyo, ujue kuna pepo inapiga utajiri. Mikono hii isishike utajiri. Usidhani kila kitu hakina maana. Ni nyinyi mnaona ina maana, lakini katika ulimwengu wa kiroho kila kitu ina maana. Hata hii carpet inaongea katika ulimwengu wa kiroho. Hii speaker inaongea, hii chuma inaongea. In the spiritual realm everything has a meaning. Hata ng'ombe ikikukimbiza iko na meaning, lakini katika mwili inaweza kosa maana. Sasa ukiangalia vitu katika dimension ya kiroho utajua kwa nini utajiri haikuji kwa nyumba yako. Utajua walikuvunja. Sasa huyu mfalme akapigwa. Hiyo kitabu hiyo unaweza pata sijui ni 1000. Uende usome uone secret iko hapo kwa mikono. Ujue kwa nini mikono yako inashika vitu zinaharibika. Wengine mnahitaji kufanyiwa ibada ya mikono. Mikono yako iongeleshwe. Mikono yako ifunguliwe. Kuna mtu sasa nikimwambia enda niakisie hiyo gari, atakuja akwambie funguo imevunjika na umeishi nayo ivunjike. Kuna mtu ukimwambia hebu niletee hiyo remote, akishika tu remote hivi, hebu weka hiyo channel iko 44, akifinya hivi anakuambia imekwama. Hiyo tu kufinya ameharibu. Wewe umeishi nao hujaribu. Maana mikono imefungwa. Mikono inaweza fungwa. Psalms 81:6 inasema mikono yao ilikuwa imewekwa ndani ya kikapu. Mikono ilikuwa imewekwa ndani ya kikapu. Bwana akaitoa mikono yao ndani ya kikapu na akawachanisha mzigo kwa mabega yao.
Zaburi 81:6. Nimelitenga bega lake na mzigo, mikono yake ikaachana na kikapu.
Their hands were set free from the basket. Sasa mikono inafanya nini kwa kikapu kama si kufungwa? Hii ni uchawi ya juu sana. Hii unaona mikono iko kwa kikapu ni uchawi wewe huwezi elewa. Iko level ya university imeenda juu sana. Kama wako na uwezo wa kuchukua mikono yako iwekwe kwa kikapu. Sasa si hiyo kikapu unafikiria, hiyo inamaanisha mikono yako imefungwa, imezikwa, imewekwa mahali. Hata kuna huduma imezikwa tu. Pastor anaotanga na makaburi, makaburi, anadhani ni roho ya kaburi. Kumbe huduma yake walichukua wakazika kwa kaburi na ikafungwa. Wao unang'ang'ana kuhubiri na hakuna, iko kwa makaburi. Niliombea pastor mmoja akasema huduma yake tumeiweka kwa chupa na tumeizika baharini. Naye physically huduma hakuna, iendi. Sasa watu wanapokuja kwa madhabahu, ndio sababu panahitaji kuhani wa kufundisha na si kuhani wa dini, kuhani ambaye anaelewa masuala ya roho, spiritual matters. Watu wanapokuja kwa madhabahu ambayo iko na nguvu, maana madhabahu hazifanani. Sawa sawa? Madhabahu hazifanani. Madhabahu inakutumikianga kulingana na vile umeunganika nayo. Ukikuja kwa madhabahu iko na nguvu, unaelewa. Mtu anaelewa huwa anafanya ibada. Ndio wale waliuliza, na tukienda tumpelekee nini mtu wa Mungu? Lakini ukikuja hivyo tu umekaa hivi, Mungu mwenyewe ameuliza Musa, nini uko nayo? Mungu mwenyewe anauliza mtu analima, anachunga mambuzi huko, nini uko nayo? Musa akasema fimbo. Akamwambia hiyo ndio natumia. Elia ameenda kwa mwanamke mjane, anakufa na njaa. Mwanamke mjane ni mtu wa kumuuliza uko na nini? Hata basi wachana na huyu mwanamke mjane. Elisha ameenda kwa mwanamke anachotewa watoto. Mtu amekwambia anachotewa watoto ni kumaanisha hana kitu ya dhamana ya kuchotewa. Si kweli? Lakini anamuuliza nini uko nayo? Anamwambia kachupa kamafuta. Ufalme wa Mungu haufanyi kazi na mikono tupu, uongo yako. Inafanya kazi na what do you have? Nini uko nayo? Lakini hiyo umejishika hivyo.
Tunajua Bible inasema mapasta walipewa bure, watu waombee bure. Uongo yako, tulikuwa na wewe. Nini ya bure hapa? Wewe ukiangalia hiyo screen nimekuwekea ni bure. Wachana na demon zako. Ti bure. Nini wewe umeona hiyo kitu umekalia ni plastic? Ni plastic hiyo. Tulipewa bure. Basi nitakuombea bure na wewe utanyongewa hapo tu. Babu yako ako hapo kwa mlango, hajakubali kuingia hapa. Lakini yuko, unaona hapo hao watoto wako, unaona? Babu yako yuko hapo kwa mlango anakungojea. Waithera wetu, utaona. Siwezi kuinulia madhabahu namna hii na wewe ukose kuja kujifanyia ibada. Si watu wote hapa mnasumbuliwa na mapepo. Kuna watu Mungu anataka mfanye ibada. Kuna watu wa ibada, anafaa ajifanyie ibada, ajitenganishe, ajifanyie ibada, ajiunganishe. Mwingine hakuna kuhani yuko kwa anga yako. Anga yako we ni yatima wa kiroho. Na yatima wa kiroho ni yatima ama ni nini? Ule ameachwa na baba na mama, yatima. We ni yatima ya kiroho, spiritual orphan. Hauna mtu wa kukutetea kiroho, hauna mtu anaweza chukua vitu akuletee. Na orphan wa kiroho ni orphan tu, ni kama hawa chokora. Anybody anaweza muua na amrushe hapo kwa mtaro, sababu ni yatima kiroho. Niliona gari nikaichukua hivi nikaweka kwa simu yangu. Nilikuwa nataka kununulia Reverend Evans. Sababu kipindi hiyo sikuwa na mambo mengi. Nikaona imekuja juu nikawacha. Yeye akaanza kutafuta, nikamwambia kuna moja nimeona hapa, enda. Akaenda akanunua hiyo. Baba anachukuanga. Kuna gari yangu inafaa ikuje sijui kama siku moja mbili tatu. Hiyo gari ilianza kuchukuliwa na komanda. Akaniambia na wewe wala unafaa uende na Lexus. Akaniambia toka kwa hii. Na saa hiyo ndio hii yangu ilikuwa mpya. Akanipandia hiyo mpaka mwenyewe ikaniingia. Mpaka yenyewe ikaingia ndani yangu. Baba uchukua kwa niaba ya mwana. Baba uchukua kwa niaba ya, tulipita hapo Githurai tukaona hall mzuri. Pastor Jacob aliniambia ile hall ndio hii, ndio hii. I wish tupewe hii. Nikamwambia hii we. Nikamwambia nimeipoint hiyo tumechukua. Wakampa. Na wakampa na bei ya chini, na wale watu walikuwa hapo walikuwa wanapewa na 70. Walikuwa wanapewa na 70,000, wakampa na bei ya chini. Mnailipa ngapi? 35. Na hiyo 35 ikosekanangi. Inalipwa 35,000 na ikosekani. Na sadaka ya Sunday ya kwanza ananitumianga kama ya hii Sunday. Yatima wa kiroho. Yatima. Nimepatia pesa wangu wa branch Motimata mpaka next year. Nimewambia mpaka kila mtu awe na gari. Gari. Na si hiyo tu vitu tunaenda kanaenda hivi ni kama kondoo iko na kifafa. Naambia ile spirit niko nayo, nilikuwa na meeting nao hapa Friday. Ile spirit niko nayo nataka kuiona. Nimeona mko na watu, kanisa zinaendelea vizuri, sasa twende kwa gari. Hata we Patrick uko kwa hiyo ya hao pastors. Gari. Hata wewe ulikuwa kwao. Yes. Tukimalizana na wewe hivyo nakujia Susan. Nitamletea kisirani. Nitakuletea kisirani Pastor Susan. Mpaka uwe na gari hapo. Sababu umeniambia Grace amepewa gari huko. Unaona Grace amepewa gari huko. Hakuna hiyo roho ya kujikokota hapa. Msomi wangu wa Bible huwa na gari. Hata wewe nitakuletea kisirani. Wacha nimalizane na hao wazee, niwazindikishe. Takurudia. Unaelewa? Lakini huku sisi hatuna hiyo roho ya kukwama. Hiyo roho wewe unatoa wapi? Ndio unanyongwa na babu yako. Huyu si babu yako. Sasa babu yako ni nani? Mtu alikufa ana meno mbili. Sasa unaniletea ujinga yake hapa. Kama sasa kuna ngudi, huyo ni nani sasa unaniletea babu yako hapa? Ti babu yangu ndiye ananisumbua. Babu yako. Kama ukaenda. Toka enda. Utaenda. Chukua mizigo yako. Chukua enda. Shika hii. Chukua. Chukua enda. Fungua hii nyumba, chukua. Umemfinyilia sana. Umemfinyilia. Kimbia enda. Kimbia enda. Kimbia enda. Toa. Piga nduru enda. Piga sana enda. Unaenda. Huyu utamwacha leo. Utamshika. Fungua nyumba yao. Toa yeye kwa hiyo kifungo umemweka. Toa hiyo. Toa kung'ang'ana. Toa, toa hiyo. Toa nimekamata. Toa uende. Toa enda. Toa kabisa. Toa enda. Pack and go.
Mwache uende. Mwache. Acha mpaka mama yake. Acha nyumba yao. Acha nyumba yao. Acha nyumba yao. Acha nyumba yao. Mmemshika. Achilia hii nyota. Achilia hii nyota.
Simwachi, simwachi.
Umwachi. We nani?
Huu tulikamata, huu tulikamata, huu tulikamata.
Mlikamata? Mulishikaje huyu? Mulishikaje? Mulishikaje? Mulipitia wapi? Mulipitia wapi?
Kwa ndoto, kwa ndoto.
Kwa ndoto. Mkakuja kama nini kwa ndoto? Mulikuja kama nini? Mulikuja kama nini kwa ndoto?
Wachawi.
Kama wachawi.
Yeah.
Mkampa nini? Mulimpa nini?
Chakula.
Chakula. Mulimpa chakula. Mkasema nini?
Hataendelea.
Hataendelea. Aya, mmeshika nini yake? Mmeshika nini?
Maisha yake, pesa, ndoa, watoto, hakuna kitu yake inaendelea.
Maisha na nini ingine? Pesa mmeshika. Ndoa, watoto. Aya, fungua. Fungua, mwache afungue. Fungua haraka. Fungua haraka, toa hiyo. Toa hiyo haraka. Toa hiyo maagano. Fungua uende. Fungua enda. Harakisha kufungua. Fungua. Fungua pesa. Fungua maisha yake. Pack and go. Pack and go. Pack and go. Fungasha enda. 1, 2, 3. Wachawi. Si unaona hamna mali yenu? Pesa zenyu hakuna. Mumeibiwa. Na ile challenge kubwa ya watu wakifundishwa hawafuati kufundisha. Mimi nilifundishwa. Nikafuata hiyo mtumishi wa Mungu anasema. Nikatoka huko kwa gorofa huko nilikuwa. Huko kwa kung'ang'ana, sijui kama hiyo tupicha tuko huko. Nikakuja hapa kule wako wale. Nikafuata, nikafuata sasa mpaka hapa. Sasa napanua hii. Tapiga hapa hata hao walio kataa, tundaua mtu hapo ama aachilie. Hii ni mafuta, mafuta ijui ati no. Hata unaweza siku na kudayorea iisi. Uende hospitali uitishwe pesa ya kudayorea, tukupatie na uache kudayorea. Tutaingia cha nguvu. Ati hiyo ni maombi baya. Baya ya nini? Mpaka tuingie cha nguvu. The kingdom suffereth and the violent take it. Sasa wewe utakaa bila ndoa, ni mtu amekufunga. Ang'olewe ama uendelee kuteseka? Ang'olewe ama uteseke? Yes. Usione iwezekani. Sababu once umeona iwezekani, shetani atatumia hiyo iwezekani kukunyanyasa. Once umeona tu haiwezekani, atasema good. Sasa wacha nikamate huyu. Wacha nikamate huyu sababu haiwezekani. Hakuna kile iwezekani. Hakuna. Nataka uwe number 1 kwa jina la Yesu. Kwa nyumba ya mama yako kuvunja record, ufanye kile hakijafanya. Inua mkono, sema ndatoboa. Sema kwa nyumba ya mama yangu, I will be number 1.
I will be number one.
Kile hakijafanyika huko nitafanya kwa jina la Yesu.
Kile hakijafanyika huko nitafanya kwa jina la Yesu, kwa nyumba mama yangu.
Sema kwa nyumba ya mama yangu, I will be number 1 in the name of Jesus.
I will be number one in the name of Jesus.
Ako wapi Jose? Can I have your miracle? Nimependa hiyo. Hiyo ni ya Sadi. Hapo kwa deliverance kwa harusi. Shetani asikwambie iwezekani. Wale mmekuja ukiwa mgeni, let me help you. Ukitoka hapa fanya hii madhabahu iwe madhabahu yako. Huyu niko huyu. Huyu yuko ni Machakos. Machakos, hii ni madhabahu yake. Ile ibada ya Monday ataniwekea 1000 ama 2. Huyu ndio nilikuwa nawaelezea. Hii madhabahu ni madhabahu yake. Kuna mwingine yuko Kitui. Kuna Mombasa. Kuna mwingine pasa nilimuombea hapa, hata hakuwa pasa kipindi hiyo, yuko Siaya. Is doing very good. Aliniambia ana kanisa inaelekea watu 100. Na niliombea huyu kijana hapa juzi 2022 2 3, anaitwa Wanyama.
Hata akaniambia hata hiyo partnership nitakuja. Unaweza enda empty, ama ukitoka hapa ukaenda na hii madhabahu. Ukaenda na hii madhabahu Kericho, ukaenda na hii madhabahu Makueni, ukaenda na hii madhabahu Murang'a. Kuenda na madhabahu ni nini? Hiyo madhabahu itakuwa madhabahu yangu. Mwaka kwa mwaka alikuwa anaenda Shilo. Ulimwengu wa kiroho hauna mipaka. Unaweza fanya hiyo madhabahu iwe yako hata ukiwa mbali. Tithe yako hiyo nimekufundisha, dhabihu yako unaweka kwa hiyo madhabahu. Sababu TV iko all over, unafuatilia kwa TV. TV iko, Facebook iko, YouTube iko. Unafuatilia huko, unasikia leo mtumishi wa Mungu amesema hivi, wacha niweke sadaka yangu. Leo mtumishi wa Mungu amesema hivi. Leo amesema kuna mtu anabadilika. Hiyo ujumbe ni yangu. Yohana 3:2. Hakuna kitu haiwezekani. Wewe umefungwa, leo ni siku yako ya kufunguliwa. Wewe umeonewa, leo ni siku yako ya kuachiliwa.
Huyo
Is it ready? I want you to watch this, ikujenge kidogo tu. Kimbia uende. Kimbia. Kimbia sexual altar, let pale. Kimbia sexual altar. Kimbia uende. Kimbia uende. Kimbia uende. Kimbia. Kimbia sexual altar. Fungua. Fungua haraka. Fungua, toa masturbation. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Twende. Angalia hiyo mtazamaji. Fungua mikono hivi. Niangalie. Look at me. It's okay, mwache. Mwache. Sasa unatumika kwa sababu unachukua memory ya mtu kanisani. Una wengi.
Tumemweka hiyo.
Mwemweka hiyo. Akiwa pastor tu.
Tumemweka hiyo.
Akiwa pastor.
Uwete.
Uwete. Uwete.
Tumemweka.
Mmemweka uwete ya wanawake.
Tumemweka.
Aya, chukua mizigo.
Tumemweka kwa kiuno yake.
Fungua hapo. Kwa kiuno. Hapa.
Na mambe
Toa haraka, toa haraka, toa haraka. Nakata kitovu cha ukoo. Toa haraka. Naua hiyo roho, roho ya umalaya, roho ya masa.
pombe.
Lakini sasa katika ulimwengu ulianza kama moja.
Pastor, sijatamani hata
Umeshikanisha pamoja, kusiwe na mwanadamu wa kuitenganisha. Bwana Yesu anapochukua nadhiri zao za ndoa, na waombea baraka, na waombea amani. Ikiwa kuna itakayo
My wedded husband.
the left hand, Mami weka juu kabisa. Leo ni siku yako. Hiyo unaona wanasema wamemweka uwete. Mapepo, nilipokuwa namwombea mapepo ilisema alipokuwa anatahiri walichukua damu ya kwao. Damu ya kwao wakaiconnect. Walichukua damu yake wakaconnect na damu ya kwao. Wakamweka. Hata ndugu zangu walijaribu, lakini mlango ulijifunga.
Hata ndugu zangu walijaribu, lakini mlango ulijifunga. Ni baadhi tu ya maneno kwenye wimbo wake Apostle Julius Wonder, Kulienda Aje. Kuna wakati unajiuliza, niliharibikia wapi? Nilipotezea wapi? Na kwa nini kila kitu katika maisha yangu kimesimama? Ndiyo maana katika kitabu cha Yoshua 6:1, Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa, hakuna aliyeingia wala kutoka. Kuna watu milango yao imefungwa kifamilia, wengine kiroho na wengine kimazingira, na kila wakijaribu kusonga mbele wanagonga ukuta. Leo jibu linakuja. Njoo ungana nasi Jumapili hii katika kanisa la Christ Gospel Chapel Kariobangi kwa huduma ya kinabii ya Open Doors Service. Katika ibada hii, yeyote yule atakayekuwa akihudhuria unaarifiwa kuwa ubebe kile kinachowakilisha kazi yako kama vile passport, driving license au title deed. Atakayekuwa akiongoza ibada hii ni Apostle Julius Wonder kuanzia saa 3 asubuhi. Kila mlango uliofungwa utafunguliwa kwa nguvu za Mungu.
Kwani nini ilifanyika? Nani alikosea? Bwana, nani alikosea? Sasa unaweza fanya hii madhabahu iwe yako. Unafanya nini? Unaweza fanya hii madhabahu iwe yako. Hii madhabahu unaweza fanya iwe yako. Unaweza ifanya iwe yako. Baada ya kuona Mungu, unaweza enda nayo Huyo wa Kitui alikuwa amenyolewa nywele hapa na wachawi. What is wachawi sasa? What is that? Wachawi ni nini hiyo kwa Yesu? Na imesema katika Hesabu hakuna urogi, hakuna uchawi juu ya Israeli. Hivyo habari za Israeli zitasemwa za mambo ambaye Bwana ametenda. Hakuna uchawi, hakuna takataka hiyo juu ya Israeli. Sasa mchawi ni nani? Lakini ukikosa Yesu atakuvamia. Ukikosa Yesu atakusumbua. Unasikia hao wanasema ni wachawi, tumefunga kila kitu chake. Tulikuja kwa ndoto tukampa chakula. Tulikuja kwa ndoto na kwa ndoto tukampatia chakula. Tulikuja kwa ndoto na huko kwa ndoto tukampa chakula. Tumefunga kila kitu, ndoa, watoto. Yaani wewe umefungiwa kila kitu na hutajitetea. Wewe huwezi jitetea tu, ujipiganie. Kule kwa kufunga ufunge. Kule kwa dhabihu, mimi nikiwa wewe naweza pigana sana. Me am a fighter. I fight, I'm a fighter. Upigane mpaka upate njia, upigane mpaka utoke. Upigane useme hii haiwezekani. Sitagandamizwa mimi nikiona. Sitafinyiliwa. Kama ni wewe mama, upiganie huyo mtoto. Huyo mama ameniambia mtoto wake sio alikuwa ni kama anachanganikiwa, akasema we Mungu wa Apostle Wonder, fungulia huyo mtoto wangu mlango. Ndio sasa akafunguliwa akaenda. Ruthu akamwambia Naomi, Mungu wako, your God will be my God. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mahali wewe utaenda, mimi nitaenda hapo. Watu wako watakuwa watu wangu. Mahali utazikwa nitazikwa. Wakafanya ni kama agano. Akafuata Naomi. Blessing iko kwa Naomi. Naomi ana madhabahu, Naomi ako na Mungu, Naomi ako na madhabahu. Akaenda. Maandiko inasema huko alienda akakutana na mwanaume anaitwa Boazi. Yesu ametokelezea. Ukisomewa ukoo wa Yesu Kristo, Ruth ako ndani, sababu ni mwanamke aliamua akajishikanisha na watu ambao walikuwa na covenant na Mungu.
Ruthi 1.
Unaweza jishikanisha na watu wako na covenant, wako na agano na Mungu, ukaenda nao, ukaenda nao. Mungu wa huyo mhubiri akawa Mungu wako. Mungu wa huyo mhubiri akawa Mungu wako. Ukabeba hii madhabahu ukaenda nayo kwa nyumba yako. Mimi sina kung'ang'ana. Usiniletee mambo ya kung'ang'ana. Mimi sina kung'ang'ana. Hiyo gari umepita hapo ni ya mke wangu, hata si yangu. So fikiria yangu iko aje kama hiyo ni yake. Mimi sina hiyo maroho ya kung'ang'ana yako. Hata logbook inasema jina yake. Sasa wewe fikiria kama hiyo ni yake basi yangu. Mimi sina hiyo kung'ang'ana yako. Kwa hivyo ujue tukishikana na wewe tufanye kazi pamoja, twende kwa roho moja, basi tarajia. Tarajia kuona Mungu. Tarajia. Tarajia watu kusema we ni Illuminati. Sababu huyo Mungu wangu atakubariki mpaka watu waseme hapana, huyu anatumia mashetani. Utabarikiwa mpaka ushangae. Na utatembelea, inaitwa mimi nina roho ya haraka haraka, speed anointing. Utajenga kwa haraka, utanunua gari haraka, yani utafanya vitu. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Utafanya vitu haraka, watu watashangaa. Wakiangalia hii umepata ile, wakiongea hii umefunguliwa ile. Kabla wafikirie warikave kwa hii, ndio hiyo ndege umepanda. Hatushindwi. Sasa ukitoka hapa ufanye mkataba na Mungu. Mnakujanga hapa na mnamuacha. Ufanye mkataba naye. Mwambie Bwana, nimesikia habari zako. Ninaomba leo niende na wewe. Na wewe usiende kinyume cha hiyo madhabahu. Sababu ile inaua watu wanaenda kinyume cha ile madhabahu, inawalea. Inawatema. Huyo malaika anaenda opposite. Inasema usimtie kisirani huyo malaika.
Utoke hapa uone. Uone vile Mungu atafanya. Uone tu. But Ruth replied, don't urge me to leave you or to turn back from you. Where you go, I will go, and where you stay, I will stay. Your people will be my people, and your God. I love that. Your God, your God will be my God. Wale mko kwa TV, nataka kukuunganisha mchana wa leo. Kuna kitu Bwana Yesu anafanya. Niliambia watu jana, kuna kitu Bwana anafanya wiki hii. There is something that the Lord is doing. Genesis. Kama ni wewe Bwana, niite nije nitembee. Genesis 17 verse number 7. I will establish my covenant as an everlasting covenant between me and you and your descendants after you for the generations to come, to be your God and the God of your descendants after you.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kwa kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu wako na kwa uzao wako baada yako.
Na kwa uzao wako baada yako nitakuwa Mungu wao. Bwana akafanya agano na Ibrahimu, akamwambia I will be your God, na nitakuwa Mungu wa uzao wako. Bwana akafanya agano. Agano ni makubaliano, mkataba. Akafanya mkataba na mtumishi wake Ibrahimu. Isaka alipokuwa shidani amefukuzwa, Genesis 26:24, Bwana akamtokezea akamwambia, I am the God of your father Abraham.
Bwana akamtokea usiku ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakukubariki na kukuzidishia uzao wako
Nitakubariki na nitazidishia uzao wako
kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Ile covenant Bwana akaikumbuka. Yakobo alipokuwa Genesis 31 anavamiwa, 13 anavamiwa na ule mzee anaitwa Laban. Tena Mungu wa Ibrahimu akamtokezea, Mungu wa agano.
Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo
Mimi ni Mungu wa Betheli, kule ulikotia mafuta nguzo.
na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi, rudi mpaka nje ile uliozaliwa.
Mstari wa 24, 29, enda 29.
Ninao uwezo mikononi mwangu
Labani akamwambia, nina uwezo kwa mikono yangu kukufanyia maovu,
kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako
but the God of your father.
usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala ya shari.
Akamwambia Mungu amenikanya because of covenant. Sababu ya agano alikuwa ameahidi Ibrahimu nitakuwa Mungu wa uzao wako. Isaka alipoona mashaka, aliposumbuliwa na watu, Bwana akamkujia akamwambia, kuna agano niliweka na Ibrahimu ya kuwa nitakuwa Mungu wa uzao wake. Akakuja tena akamtembelea Yakobo na akaenda kwa adui yake Labani akamwambia, ujihadhari, huyu ni mtumishi wangu, usimwambie neno mbaya wala neno mzuri. Kwa nini Bwana anatetea hawa watu? Sababu ya agano. You can make a covenant, my brothers and my sister. You can make a covenant with God. Unaweza fanya agano na Mungu hata ukitoka hapa, Bwana atakuwa anakuja tu anakutembelea. Bwana atakuwa anakumbuka hata nikiwa hapa nikiomba, atakuwa anakumbuka kuna mtu yuko Kitui, tuko na covenant ya kutembea naye. Atakuwa anakumbuka kuna mtu yuko Murang'a, tuko na covenant tunatembea naye. Hata ukiita Mungu wa huyo mtumishi wa Mungu atakuwa anakuja, sababu muko na agano. Ndio leo tunaombanga tunasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, sababu ya agano. Kuna kitu Bwana Yesu anafanya leo. Leo kuna kitu Bwana anafanya leo ndani yako. Kuna vitu vinavunjika.
Kuna watu wanakuachilia walikuwa wamekufunga. Kuna madhabahu leo zinabomoka. Na kuna mtu leo anapata mlango wa kutoka katika jina la Yesu. Na kuna mtu Mungu anarestore, alikuwa na mali ikaenda, alikuwa na vitu zake zikaibiwa, alikuwa anajiweza, sasa amewachwa mikono mitupu. The Lord is restoring you. Bwana anakurejesha leo, si habari ya kesho. Leo leo Bwana anakurejesha. Utarejeshewa fedha, utarejeshewa afya, utarejeshewa furaha, utarejeshewa maisha yako, utarejeshewa. Utatoka hapa mtu mwingine, utatoka hapa mtu mwingine. Mary Magdalena akawa anaenda. Marko 16. Katikati ya njia akajiuliza, lakini ni nani ambaye atatubingirishia jiwe? Maandiko inasema kabla afike akapata malaika amekwisha kuondoa lile jiwe na amelikalia.
Marko 16 mstari wa 3. Wakasemezana wao kwa wao,
Wakasemezana wao kwa wao,
ni nani atakayetufingirishia lile jiwe
nani atakayetuondolea lile jiwe langoni pa kaburi?
mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona kuwa lile jiwe limekwisha kufingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno.
Kuna watu wamengojea muda mrefu, wanaona mlango lakini hawawezi ingia. Habari njema, kikwazo kimeondolewa leo. Mlango wako uko wazi mbele yako, mlango uko wazi. Walikuwa na hofu wakiuliza, nani ambaye atatuondolea hili jiwe? Maandiko inasema walipofika tayari Bwana alikuwa ametuma malaika mbele. Kuna watu mkitoka hapa Bwana atakushangaza, utamwaga machozi ya kushangazwa. Bwana atakushangaza, utapata mbele Bwana ametumana, utapata mbele Bwana ametayarisha, utapata mbele Bwana ameandaa, Bwana amekwisha kuandaa hapo mbele yako. Open your heart now. Fungua moyo wako. Kuna vitu Bwana Yesu anafanya. Inua mikono yako dakika moja tu. Usitoke nyumba hii bila mkataba. Weka mkataba na Bwana. Na umwambie Bwana, nikienda nikuone nitakutumikia. Nikienda nikuone nimeona mtumishi wako ana kazi, nitamsaidia kwa hiyo kazi. Nitamsaidia mtumishi wako kwa kazi hiyo. Kama ni wewe Bwana, niite